Hey, y'all, come look at this.
Tatizo lako una haraka sana na maisha binti, ndo maana hauoni, you're not seeing clearly. Ndo maana unadanganywa danganywa ovyo. Ndo maana kuna watu wanazijua private parts zako ambao hawakustahili kuzijua. Ndo maana una marafiki wa ovyo. Ndo maana humwamini Mungu. Yep. Yaani kuna watu wewe unawaonea wivu mitandaoni, wapi, kimsingi ilibidi wewe ndio waonee huruma, japo wewe ukijitizama kwa akili yako na macho yako ya nyama ya kibinadamu unaona kama wamekuzidi kila kitu, unaona kama wewe umechelewa, unaona kama wewe hamna kitu unafanya, eh? Wakati huo unaona kama hamna kitu unafanya, una kibiashara chako kila kuingizia 300,000, 400,000 kwa siku, 500,000, 600,000, milioni, Kila siku. Lakini wakati huo unasahau kuna mtu kwa siku hauzi kitu hata hiki kimoja. Kuna tabia inaitwa desperation, being desperate. Unakuwa desperate, unataka uwai, ushindane na wewe uonekane umo, na wewe unafanya haraka haraka, na wewe katika watu wanaofanya go slow, pause, have faith, believe in God, nenda taratibu. Miaka miwili mitatu huko mbele utakuja kuangalia nyuma watu ambao uliwaruhusu wakuingilie kimwili, utajionea aibu, wakati ulikuwa una uwezo tu wa kusubiri, kusubiri kidogo, Mungu akakuonesha yeye ni nani juu yako, akakuonesha purpose yake kwako. Watu wengi tunakuwa kama wale watu ambao wanazama kwenye maji. Unajua mpaka unazama kwenye maji, ukiingia kwenye maji unakuwa unapambana, yani you are just fighting the water, unataka utoke nje, unaelewa? Lakini wale wanaojua kuogelea, akiingia kwenye maji analala, anajiachia, maji yanampeleka yenyewe taratibu. Na huo ni mfano wa kusurrender kwa Mwenyezi Mungu, ni mfano wa kuacha kila kitu in control of God. Watu wengi tunapambana na maji, unataka na wewe uonekane, na mimi nimefungua mabranch na mimi na nini na nini. Mfano mzuri ni mimi tu, mbona nyie mmekuwepo hapa mara ngapi naambiwa kila siku tengeneza brand yako, tengeneza brand yako, njoo na brand yako. Wewe unaniambia mimi nitengeneze brand yangu, unakaa na mimi nyumbani kwangu, unakaa kichwani kwangu, unajua ni aina gani ya kitu unachotaka kutengeneza, unajua nataka standard gani, unajua natengeneza shilingi, unajua mimi wateja wangu nataka watumie kitu cha aina gani. You don't know. Ni mimi ndo najua ukubwa wa ndoto zangu, ni mimi ndo najua nataka kufanya nini. Kwa hakuna mtu anayeweza kunipa pressure. Umeona watu wana miaka 25 wamejenga, acha wajenge. Miaka 27 wana watoto, acha wazae. Miaka sijui mingapi wana nini, waache. Hiyo ni stori yao, sio yako. Unaweza kupata mume ukiwa na miaka 30, ukazaa ukiwa na miaka 31, ukapata nyumba ukiwa na miaka 32, ukapata dream car yako ukiwa na miaka 33, na ukawa una amani, na hata kifo kikikutembelea wakati wowote unajua kabisa you are ready and God is proud of you. Kuna watu wakisikia tarumbeta hapa, kuna watu wakisikia kwamba siku ya mwisho imefika. Hey. Sisemi kwamba mimi sijui nitaenda peponi, japo alhamdulillah nikipata, lakini kuna watu wao wenyewe duniani hapa kwa matendo yao, yani anajua kabisa kwa hiki ninachokifanya nimebidi nimkane Mungu, wazazi, jamii, dini, ili tu niweze kufurahisha umati wa watu wanaonitizama, kuwatia pressure hao mabinti wadogo. Binti, be grateful to God. Na hizo idea unazozipata kwenye kichwa chako sio lazima kwenda kumuuliza kila mtu. Unaonaje hiki? Nifanye hapa vipi? Unaonaje? Iko sababu Mungu amekuwekea wewe hiyo idea kwenye kichwa chako, hajamwekea huyo mtu mwingine. Jifunze watu waone matokeo. Watu waone ukiwa umeshafanya. Unaendaje kumwambia mtu unataka kutengeneza bilioni 1? Unaenda kumuuliza hivi naweza nikatengeneza bilioni 1? Mtu ambaye hata kwenye akaunti yake ya benki hajawahi kupata milioni 10. Milioni 10 ya Tanzania benki yake NMB hajawahi kuipata. Unamsikilizaje mtu wa design hiyo? Eh? Kwa mfano mimi ukija kuniuliza kwenye swala la ndoa, nifanyeje nidumu kwenye ndoa yako? Siwezi kukujibu. Na kujibu nini? Lakini ukija kuniuliza kwenye biashara, my dear, nitakupa kiti ukae, nitakupikia, nitakupa na supu, alafu nianze kuongea na wewe. Kwa sababu mimi nina expertise huko.
Ukija kwenye swala la mahusiano, wako watu ambao huenda hata hawajafanikiwa kama mimi, ninaweza nikaweka kigoda chini niwasikilize vizuri, tena vizuri haswa, nikiwa nimejifunga kanga yangu. Kwa hiyo nyinyi mabinti, go slow. Umeona Niffer amefungua branch. Branch yangu nimeanza kuitengeneza mwezi wa 12 ya Kigamboni. Nilikuwa naenda taratibu, nasikia Mungu ananiambia nini kwenye kichwa changu. Hapa fanya, hapa pause. Hapa fanya, hapa pause. Nikiwa nasoma Korea, niko Korea, biashara zinaendelea da, taratibu natengeneza na branch ya Kigamboni. It's not easy, my friend. It's not easy. Ningekuwa na mabranch kila sehemu hapa Tanzania kwa pressure. Nataka wanione mimi ndo mpambanaji namba moja, jamani nisikilize. No. Standard. Najua wateja wangu wanataka nini, nikiwafanyia kitu, mteja wangu akifika dukani aseme yes, niko Niffer Cosmetics. I know what I want. Kwa hiyo opinion ya mtu yoyote haiwezi kunisumbua. Kuchelewa kupata kitu fulani hakuwezi kunisumbua. Naomba kuwa hivyo. Take yourself slow. Go easy on yourself. Hatuko kwenye mashindano. Hatushindani. Go slow. Go slow. Usidanganywe danganywe na hawa wakaka wadi. Go slow. Umepata mtu mmoja anataka kukushika mkono, anataka kukupeleka sehemu fulani, mheshimu, msikilize, muombe sana. Kuwa na utulivu wa nafsi. Kula vizuri, usizungumze zungumze. Na mnukie. Sitaki kuongea na watu wananuka vitu saumu. Self love. Leo nimeongea kama bi mkubwa. Kazi kwenu.